Kuna sababu mingi sana ya nunu mwanamke kukauka wakati anachapana kuni. Reason number one, psychological. Akili yake haiko pale kwa kuchapana kuni. Akili yake iko mahali pengine tofauti sana. Number two, anaweza kuwa anafikiria kuhusu mimba, anaogopa mimba. Number three, anataka mimba. Number four, anatumia condom. Kuna wale ambao wakitumia condom wanakuwa irritated, inawafanya wanakauka kwa haraka. Family planning. Umeelewa? Yes. Lakini kuna mahali nilisikia ati mwanamke ambaye anachapana kuni sana, nunu yake hukua inaanza ati ile nini, ile wetness, ile kitu ambayo ile liquid ambayo inafanya nunu yake inakuwa wet inaanza kupungua, ndio sababu anakuwa dry. Bro, women are different bwana. It's not, kuna wale wanawake ambao wameoleka na nunu zao zinakuwa ziko wet throughout. What are you saying? Eh? What are you saying? Kuna kukua wet na kuna kukam na kuna kusquat. Unaelewa? Hii kukua wet inaletwa kwa sababu ya hisia, sababu ya feelings. Amekuwa turned on. Kuna zile glands ambazo zina happen, yani zina release ndio nunu ikuwe wet. Umeelewa? Alafu sasa kuna hiki ambacho kinaitwa kukam. Lazima aguswe mahali fulani, akuwe in action, ikuwe ina happen in real, anaifeel, ndiye anaweza kukam. Alafu kuna wale ambao wanakam vitu ugali, kuna wale ambao wanakam vitu maji. Alafu kuna kusquat, kukojoa. Unaelewa? Anaweza kuwa amevuta harufu mbaya kutoka kwa mdomo wako ndio ikamfanya akakuwa dry. Anaweza kuwa umemweka in a position yenye unamfinya, akili yake imechange, ndio maana anakuwa dry. Unaweza kuwa umeingia hivi na hakuhisi, hasikii chochote, ameshaboeka, ndio maana ako dry. Unaweza kuwa unamchapa kuni kwa muda mrefu, amechoka, ameboeka, ndio maana ako dry. Lakini ati sababu anachapwa kuni sana, bro, hapana. I totally disagree with you. Umeelewa? I totally disagree with you. Na sidhani kuna ule mwanamke mwenye atakuwa anapigwa kuni hapa sahi, anasonga pale, pengine anafanya na hawa wote anasema anawapenda, unless ni mtu wa biashara. Ule wa biashara I will understand, sababu huwezi kukua uko turned on all throughout, you are just on business, so you'll have to use nini, lubrication. Umeelewa? Na kuna wale wanawake ambao wako tu natural hivyo, so they need some assistance on lubrication. Kuna wale wanachukua, wana take time ndio wakuwe wet, so they need somebody who is not in a hurry, mtu ambaye anachukua time, mtu ambaye hana haraka, ule mwenye anampeleka anamtayarisha kitaratibu bila haraka. But nunu kukuwa dry sababu ati anachapana kuni sana. Ah, wanawake wameoleka wale wenye wako wameoleka na mabwana zao, au utasema aje? Sababu iko watu wanachapana kuni almost daily, asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, and they're still wet. Utasema hao kuwahusu aje? Sometimes let's learn to give people the correct information, because the moment you spread out the wrong information, the moment you spread out the wrong information, number one, you are going to break other people's relationships.
Number two, kuna ule mwanamke ama mwanaume ameoa, amekuwa ana deal na ule mwanamke ambaye nunu yake inakuja inakuwa wet kwa haraka, yaani inakuwa dry kwa haraka, so it will lead to that lady kukuwa na mtafaruku kwa ile nyumba, kutakuwa na mtafaruku kwa ile nyumba. Let's learn to give the correct information. If you're not sure, just Google, soma vitu, yeah? So that ukitaka kupeana information, you are very sure of what you are talking about. I felt so bad wakati niliona live kwa TikTok mahali, yani huyu msee ndio alikuwa anapea some information he was giving very, very right and very correct, lakini zingine hapana. I felt like this guy, hata kama ni followers, saa zingine tunatafuta followers kwa njia ingine ambayo haifai. Inafaa tutafute following kwa njia poa, umeelewa? Kwa njia ambayo yenye unaweza kuwa unasaidia mtu, unampatia information, unamsaidia at the same time, au sio? Yes, I really do appreciate. Thank you for watching. Pigwa kuni, kwani iko nini?